Huku maandamano ya madaktari wanagenzi yakiingia siku yake ya tatu, Wizara ya Afya chini ya uongozi wa Waziri Susan Nakhumicha imezungumza kuhusu madai ya wanagenzi hao. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ameeleza kuwa bajeti ya mwaka 2024-2025 haitatosheleza kugharamia nafasi za mafunzo kwa madaktari wanagenzi wote 3760. Aidha, ametaja njia tatu zilizo mezani katika majadiliano yanayoendelea na muungano wa KMPDU ambazo zinahusisha kuwapa nafasi madaktari wote kwa kiwango kilichopendekezwa cha shilingi 700,000 kwa mwezi au kutumia fedha zilizotengwa kwenye bajeti kutoa nafasi kwa angalau wanagenzi 522 kwa kiwango cha shilingi 206,400 wanachokitaka. Njia nyingine ikiwa ni kusubiri uamuzi wa mahakama ya leba na uajiri ambapo itatoa mwelekeo kuhusu pendekezo la kuwapa shilingi 70,000 kwa mwezi uliopingwa katika mahakama hiyo. Uamuzi ambao unatarajiwa kutolewa tarehe 26 Septemba mwaka huu.
We've been out here for long, like 7, 8 years. Our parents have funded our schooling. It's not like we've been funded by other people. And they've literally invested in us so that later on we can invest in them too. And for them to say we are posting 350, 350 is really small. That's the medical interns. 350 is really small. So do you cater for one university or all universities? You don't even know what criteria they're using.
Akizungumzia vuguvugu la Occupy MOH ambalo limepelekea baadhi ya wanagenzi hao kuvamia makao makuu ya afya wakidai kujiuzulu kwake, amesema kuwa baadhi ya watu walijaribu kutumia maandamano kumwonyesha kama waziri aliyeshindwa na kazi katika wizara hiyo. Aidha, Nakhumicha amewahakikishia Wakenya kuwa suala hilo lote litatatuliwa na kuwa kila mwanagenzi atapata haki hatimaye.
There's no way you will post half and leave the other half. All of us have been out, and even before the finance bill, we were being told the same thing, that there's no money. This is the time the president said he was going to reorganize the budget. He must produce that money for us so that we go and treat the hustlers that are dying in the hospital.
Haya yanajiri baada ya mgomo wa madaktari uliokamilika mnamo tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu baada ya wahudumu hao wa afya kugoma kwa takriban siku 56. Immaculate Karimi, Undugu TV.